Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni kweli ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye tena imempendeza kuweza kunipa kibali nione siku ya leo na kuifikia saa hii ni ngari hai. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka katika taifa tofauti za ulimwenguni, pande nne za dunia, ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha kuifikia siku ya leo au kufikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe nataka tujue kwamba sio ujanja tungeweza kutumia. Hakuna ujanja wowote, hakuna elimu, hakuna siasa, hakuna siyo fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuifikia saa hii, ili tuweze kuiona siku ya leo. Lakini nataka nijue kwamba ni kwa fadhili na kwa neema ya Mwenyezi Mungu pekee. Inawezekana mahali ulipo umeona wengine wakisindikizwa kuelekea kaburini. Wengi wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna warafiki, kuna ambao tunawafahamu, wafanyakazi wenzetu, ambao watoto wa Mungu wenzetu, lakini leo wajirani wema leo wanaitwa marehemu. Sio kwamba na wenye walipenda ili wasiishi, ili siku ya leo wasiione, au sio kwamba ilikuwa wametenda maovu utuzidi, walikuwa wenye dhambi utuzidi, lakini nataka kujua kwamba yote natendeka kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na ndio maana mimi na wewe ambaye tumepewa neema hii tusikare kimya, basi tumwambie Mungu asante na tumusihi aweze kutuongoza kutenda mema katika muda wetu ambao umebakia hapa ugeneni kuishi. Basi tumusihi tena atujalie Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho wa Mungu kiongozi. Hatuwezi jambo lolote bila kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakaa maeneo aliyo matakatifu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumusihi ili awe pamoja nasi katika huduma hii. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukinyenyekea tukisema asante. Utukufu na heshima ni vyako, e Mungu. Asante kwa fadhili zako tuwezesha kuiona siku ya leo. Tumeelewa kwamba sio ujanja tungeweza utumia, sio fedha tungeweza utumia, sio mamlaka, sio heshima, au sio cheo tungeweza utumia, lakini tumeelewa kwamba kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tuko nayo ni kwa fadhili zako, e Mwenyezi Mungu. Utukufu na heshima ni vyako hata milele. Basi tunakusihi na tumeelewa kama ambao wamebadilisha kuwa majina yao kuitwa marehemu, hatujawazidi, ni kwa fadhili zako tu tunaishi. Basi tunakusihi wakati tunaobakiza hapa ugeneni, tuongoze kutenda mema, tupe kutii sheria yako, na ili na siku moja tuweze kushiriki pamoja nawe utukufu wa mbinguni. Na ndiyo maana katika muda na saa hii ninanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu, mimi pamoja na msikilizaji wangu, lakini ninaomba kwanza mimi binafsi nakuja mbele zako, ninaanguka kifudifudi. Ninakusihi Mungu mwaminifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo, acha mwana wanipeleleze. Yesu, peleleza moyo wangu. Wewe ndio sadaka tuliopewa inayoshughulika na dhambi. Basi tazama ndani ya moyo wangu, uangalie, inawezekana nimeukosea katika mawazo, katika mafikirio, au kutazama kwa kuikanyagaliza ambayo imegeuka kuwa Sodoma na Gomora, inatoa harufu ya dhambi.
au kusipowajibika kama ingenipasa niwajibikie na kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike. Tazama ndani ya moyo wangu, uangalie ukikuta uweze kunifua na kunitakasa. Unifue kama mfuaji anavyofua nguo. Siwezi najificha mbele ya uso wako, siwezi ngajificha. Tazama uniangalie, uniponde, unifinyange, sifikie hata siafa. Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu, lakini kila mara ninakusihi usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Usiruhusu Bwana Yesu, lakini uzidi kunipa kibali kamili siku kwa siku, masaha kwa masaha. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya utakaso. Asante kwa kunipa kibali na katika muda na saa hii tena. Nikubalie niwalete watoto wako wa kiume na kike ambao katika muda na saa hii watapokuunga na kujinyenyekesha tena kuomba toba na msamaha, ambao wameelewa kuna sadaka nyingine tumepewa, kijito cha utakaso na dhambi ya kuoshwa dhambi. Basi weze kuwarehemu na kuwaosha. Usikumbuke uovu wao, kwa kuwa Bwana wameelewa na kutambua. Ndio maana wamejinyenyekesha chini ya kiti chako cha msalaba. Wameamini kama wako tayari ukabidhi mizigo yao, kufanya toba na msamaha. Warehemu, wape kibali kamili, ili kwa kuwa wameelewa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yao apate kibali mbele ya utukufu wako. Asante e Mwenyezi Mungu. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mbele zako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako e Mungu, ili uimidiwe na uinuliwe, wewe mtakatifu wa watakatifu. Ndiyo maana ninakusihi, nijaze neno la maarifa, nijaze hekima yako ikatawale ndani yangu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu, unifanye nikuwe chombo, afanye kazi akuwe wewe e Mungu. Nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Nipe neno lako, ujumbe wako ni utowe kama umekusudia ni utowe leo. Nisiongeze wala nisipunguze hata neno na moja. Asante kwa wewe ni mtakatifu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikamtie moyo, ikamfariji, imupe ukufahamu wewe, imupe ubadilishe maisha yake na ukurudilia wewe e Mungu wetu, ila zale matunda, tena matunda ya kudumu. Asante e Mungu. Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu. Tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako, achilia wingo wa ukafunike maeneo haya, achilia malaika wazunguruke maeneo haya. Na ndio maana ninanyamazisha shetani, Ibilisi na utawala wake wakasikia katika muda na saa hii. Hana mamuraka, masika, ramaka, rika tatu mokotika. Ninafunga utawala wake wote, asizuru huduma hii kwa uwezo na nguvu ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nafasi hii ni ya kwako na utukufu ukurudilie e Mungu, wewe uketi katika kiti cha enzi. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiyo katika siku ya leo alitia moyo watoto wa Mungu wa kiume na kike wa mataifa tofauti na kuambia kwamba usimamia neno la Mungu aliyotoa katika waraka wa Waebrania sura 12 mstari wa 28. Kama tumepokea ufalme usiotikisika, maana yake wewe ni mtoto wa mfalme, lakini wewe unajitambua au unajua kama wewe ni mtoto wa mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu zaidi kuelewa kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wewe ni nani? Wewe ni wa nani? Wewe unajua na kutambua kama wewe ni zaidi ya mtoto wa falme wa ulimwenguni.
Maana yake kwa kuwa wewe ni mtoto wa mfalme wa wafalme ambaye atawahukumu kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wafalme wa ulimwenguni, wafalme wa ulimwenguni ambao ulimwenguni unaharibika. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu aliendelea tena kusema kama, kwa nini unaogopa? Kwa nini unakuwa na hofu katika changamoto? Maana yake ni kwa sababu bado hujajitambua, haujajua wewe ni nani, haujasimama imara mbele ya Kristo, mbele ya mfalme wa wafalme. Haujamtambua ambaye umemwamini, haujamtambua wewe ni mtoto wa nani. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, na ndiyo maana ulipokea ufalme usiotikisika na wewe. Kwa nini ukubali uteswe na wachawi na washirikina? Kwa nini unaogopa? Na ndio maana aliyosema kwamba magonjwa aliyosibuka, aliyoanza coronavirus, mtikisiko na kutetemeka umeonekana. Unasimama namna gani kwa yale atakapokuja? Shika na usimamie neno la Mungu. Yale aliyosema Kristo ni lazima atimilike, ni lazima maandiko atimilike. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini zaidi, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni muhimu zaidi kutambua na kujitambua wewe ni mtoto wa mfalme. Mfalme gani? Wewe unatambua ambao umemwamini, unatambua ambaye ameukomboa, unatambua ambaye amejitoa kwa ajili yako ili wewe uweze ukombolewa. Wewe ni mtoto wa nani? Unaomwamini unamfahamu? Kama hamfahamu, ni zaidi anza upya, ukajifunze, ujue ni nani nimemfuata, ni nani nimemwamini. Usikuwe tu Mkristo wa kanisa, usikuwe tu kufanya kitamaduni, lakini ni muhimu kutambua yule unaomwamini, ni muhimu kutambua yule ambao unamfuata. Tumusifu Yesu Kristo, na ndipo utasimama imara katika changamoto. Kama mtumishi alivyosema, ni lazima changamoto tuzipitie ili tukue katika kiroho. Katika maandiko, katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, heri anaobakia mwaminifu katika majaribio, katika majaribio atapewa taji ya ushindi. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe angalia, tazama. Basi hayo ndiyo aliyozungumza mtumishi wa Mungu na mengine. Kila mara ninasema kwa yule anahitaji kuingia kwenye grupe au kuingizwa kwenye grupe, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hizi kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6, au ongea na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Basi mtoto wa Mungu, ninarudia katika neno la leo na tunaosimamia haina mbali na neno hili. Neno la Mungu itakapotusaidia ili tuweze kuelewa, tunahitaji kuwa huru. Inaendana na neno hili ya mtumishi wa Mungu. Tunahitaji kujua ukweli. Basi inatuongoza natoa katika Injili ya Yohani. Injili ya Yohani sura hiyo ya 8, nitasoma mstari wa 31 hadi wa 36. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema, ukweli utawapeni uhuru. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkizingatia mafundisho yangu, mutakuwa kweli wanafunzi wangu. Mutaujua ukweli, na ukweli utawapeni uhuru. Nao wakamjibu, sisi ni wazao wa Abrahamu na hatujapata kamwe kuwa watumwa wa mtu yeyote yule. Unamaanisha gani unaposema mutakuwa huru? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, Kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, lakini mwana anaye makao ya kudumu. Mwana akiwapeni uhuru, mutakuwa huru kweli. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika siku ya leo. Unatamani mtoto wa Mungu kuwa huru, kuwa huru. Maana yake ukikuwa huru utakuwa umepata kibali kwa mfalme wa wafalme, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Ukipata uhuru utakuwa umepata kibali kamili. Tumesikia kwamba Yesu aliwaambia waliokuwa wamemwamini, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkizingatia mafundisho yangu mutakuwa wanafunzi wangu. Kama ukizingatia neno la Mungu, kama ukishika sheria ya Bwana, utaitwa mwanafunzi. Utaitwa mwanafunzi wa Kristo. Sio wote wamefikia kiwango cha kuitwa wanafunzi. Wewe ambaye umekubali Kristo, wewe ambaye una kiu na kuwa na kusoma neno la Bwana, neno la Mungu ambayo ndio Mungu mwenyewe, wewe ambaye umekubali kuwa mwanafunzi, anasema ukikubali kuishika na kuizingatia neno lake, ndipo utakuwa mwanafunzi, ndipo utapewa jina ya kuitwa mwanafunzi wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kawaida, lakini natupasa tukuwe na utaratibu. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Jiulize mwenyewe, tafakari ukajiulize mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Maana akasema mutakuwa yangu, anaendelea kusema mkiwa wanafunzi mtaujua ukweli. Maana yake ukweli ni Mungu, ukweli ni Kristo, mtamfahamu. Ndio maana nilikuwa nasema, mtumishi wa Mungu alisema ni lazima wewe ukajue wewe ni nani, wewe umetoka wapi, wewe ni wa nani, wewe ni wa nani, wewe ni wa mfalme gani? Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Ni kweli, ni lazima tujue wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Wewe umekwisha kuwa mwanafunzi wa Kristo, unaitii sheria yake, unatafakari neno lake namna gani? Ninatafakari neno lake namna gani? Nina kiu na neno lake, nina njaa, ninahisi kura neno lake. Ninaposikia neno lake ninasikia kama nimeshiba mimi, sihisi njaa tena. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu leo ninakuja kukusaidia ili uweze kujua kwamba ni muhimu kuwa wanafunzi wa Kristo. Ni muhimu kujitambua, kujua wewe uko wapi, wewe ni wa nani, unatoka wapi. Maana amesema mtaujua ukweli. Kristo ndiyo ukweli, kwa kuwa alikuja kushuhudia ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Nawe ukijua ukweli hautasema tena, hautasimamia uongo, nawe utasimamia ukweli. Utasimamia ukweli, na ukweli utakuongoza kufika ukupe uhuru ndani ya Yesu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Upate uhuru ndani ya Kristo. Na ndio maana kuna changamoto ndani ya ulimwenguni, maana yake ukweli upate nafasi kila mara ambao uongo ni unapata nafasi kubwa kuliko ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe ni mmoja unaosimamia ukweli, wewe ni mmoja unaotetea ukweli, na ukweli ni Kristo. Yesu ndio maana amesema leo, amekwambia kama ukikubali kwa ukishika sheria yake, ukishika ujifunza neno lake, ukishika maagizo yake, utakuwa mwanafunzi wake, utaitwa mwanafunzi wake, na utajua ukweli, utautambua ukweli, ukweli mna gani. Asiyekuwa na ukweli Ni yule mwovu shetani aliyopinga ukweli tangu zamani. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, ninataka uweze kuelewa vizuri, maana katika dunia ya leo ukweli unapingwa katika mataifa tofauti ulimwenguni. Ukweli unapingwa, lakini usiokuwa na ukweli ndio unawekwa mbele. Ni kitu gani kinatawala? Kama vile nilivyosema, inaonekana kama fedha. Ibilisi anajiinua sana kwa njia ya fedha. Mtumishi wa Mungu ni waliyosema siku iliyopita, akasema kwamba kiburi kinainuka, wengi kufika wanaojivunia, na kuna kama hata wewe nikikuondoa duniani ninaweza kukununua, na hata nywele moja tu haiweza kaiweka kichwani kwa binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Dunia inaelekea wapi? Wengi wameacha ukweli na kufuata uongo, na kufuata uongo, na kusimamia katika upande wa uongo kwa sababu ya cheo au kwa sababu ya fedha. Lakini leo ninakwambia mtoto wa Mungu, mahali ulipo, inawezekana simamia ukweli na katika kazi yako, simamia imara na katika huduma yako. Kubali Kristu akuwe kiongozi, akuwe msaada wako. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Nami ni kwamba neno la leo litakusaidia kusimamia ukweli na kukubali ukweli na kukubali kujua ukweli, na ukweli ni Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Nao wakamjibu, sisi ni wazao wa Abrahamu, hatujawahi kuwa kamwe mtumwa wa mtu yeyote yule, hatujawahi kutumikia mtu yeyote, hatujawahi. Sisi ni wa Abrahamu, sisi ni wazao wa Abrahamu, hatujawahi hata kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Lakini hawakuweza kuelewa amewaambia nini, wakijua ukweli kama watakuwa huru. Unamaanisha gani unaposema mutakuwa huru? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila mtu anayetenda dhambi. Inawezekana leo ninaambiwa kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa dhambi. Aliyotenda dhambi thamani nao ni Ibilisi. Mimi ni mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Katika kuwa utumwa hauwezi kuwa huru, hauwezi kaujua ukweli. Na ndio maana maandiko yanasema waziwazi, na maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaomba namna gani? Utaenda kanisani, utatoa sadaka, utajitoa, lakini kama ungali unaangalia kenye dhambi, ungali unakalia dhambi, ungali unatembea na mizizi, ungali unategemea waganga wa kienyeji, ungali wakula rushwa, ungali mpenda fedha, ungali umemchukua fasi ya Mungu na kuipa fedha, ungali mtumwa wa dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Lazima ukweli uhubiriwe ili uweze kubadilisha maisha yako, baba, kaka, kijana, binti, na ndipo utaona matunda ndani ya maisha yako, na ndipo utaona milango ikifunguliwa, yale ambayo ilikuwa imefungwa. Angalia katika maisha yako, tazama mwendo wako, tazama, angalia mawasiliano yako na Kristo, tazama, angalia mumeungana na Mungu namna gani. Lakini usibaki unalia, usibaki unanungunikia Mwenyezi Mungu. Tengeneza maisha yako. Unahitaji milima hiyo mbele yake anguke, kuta zikaanguke. Unahitaji milango ikafunguke, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Usibaki unasema mbona nimekosa kazi, mbona mimi sifanikiwe, ninaolifanya yote sifanikiwe, mbona mimi ni mtasa. Unatoa machozi usiku na mchana, lakini ninakutuma leo. Ni lazima ujue ukweli. Kwanza ujue kweli, ujue kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni nani ambaye unamwamini, ana uwezo gani, ana mamlaka gani. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Unaomwamini ni nani? Na ndio maana akawaambia waliposema huku kama mtunda anayotenda dhambi, kweli nawaambieni kila mtu anayotenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Inawezekana nilikuwa mtumwa wa dhambi, unawezekana zamani ulikuwa mtumwa wa dhambi, lakini umemwamini Kristo na Kristo haufanya kiumbe kipya. Maana anayokuja kwa Kristo anamfanya kiumbe kipya. Usitamani kurudia mahali pale ulipotoka, baba, mama, kijana, kwa ajili ya changamoto. Changamoto zitakuwepo. Ibilisi ndio harare harare, anaendelea kuleta changamoto, lakini Yesu alisema jipe moyo, ameshinda ulimwenguni. Yohani sura ya 16 mstari wa 35. Ameshinda ulimwenguni, lakini tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, waongozwaye na Roho wa Mungu ndiyo watoto wa Mungu. Unahitaji kuitwa mtoto wa Mungu, unahitaji kuitwa mtoto wa mfalme. Ni lazima uwe na kiu na njaa ya kumpokea Roho wa Mungu. Siyo fedha utatoa, lakini kwa imani na kufungua moyo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Tusirudie katika kuwa utumwani. Ulichoka ulipokuwa unaitwa kahaba, ulichoka ulipokuwa unaitwa mshirikina, ulipokuwa unaitwa mwizi, ulipokuwa unaitwa, ulipokuwa mdomo wako ni wa uongo, usegenyaji. Inawezekana wewe ulikuwa unajivunia utajiri au cheo, lakini leo umekuwa mnyenyekevu. Leo unamwamini Kristo, maana yake kwa kuwa Kristo anaishi ndani yako, Kristo akakuletea upendo, Kristo akakuletea furaha, Kristo akakufanya kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, haleluya! Na ndio maana walio ndani ya Yesu wana furaha. Inawezekana ni maskini, hana chochote, lakini wewe ni tajiri, kwa kuwa ambaye anaishi ndani yako, ambaye anaishi ndani yako ni mfalme wa wafalme, ni mtajiri wa watajiri. Tumusifu Yesu Kristo. Usinungunike katika changamoto, endelea kusonga mbele. Na kaendelea kusema kama mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, mtumwa hana makao ya kudumu. Leo ninakwambia habari njema ya Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ana makao ya kudumu. Hapa duniani mimi ninapita, wewe unapita, hapa ni ugeneni tunapoishi, lakini ninakwambia habari njema, ambaye aliyo na makao ya kudumu ni mwana wa kondoo, ni Yesu Nazareti, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hayo mengine unayoyafuata hana makao ya kudumu. Mtumwa hana makao ya kudumu. Maana yake kama nilivyosema, dhambi ni mauti. Faida ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa uadilifu ni uhai wa milele. Haleluya! Ni kukaa katika makao yanayodumu, ni kukaa pamoja na Kristu. Na leo hautaogopa, leo nife au nisife, ni Kristu. Kristo aishe ndani yako, Kristo akuongoze, mupe maisha yako Kristo yabadilishe, mtoto wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Unasikia ujumbe? Wengi wanashindwa na kusikiliza na kufungua kwa kuwa saa niko busy. Mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, mwambie habari ya Yesu. Hakuna kitu kingine dunia, hakuna chochote. Haya tunayoyatazama na pendeza, haya ambayo unashughulika nayo, haya unakimbia na usiku na mchana, yote atabakia hapa duniani, atabakia hapa duniani, atabakia hapa duniani. Lakini ninakwambia mimi habari njema ya Yesu ya uhai, aliyo na makao ya kudumu, aliyo na makao ya kudumu, lakini yaliyo katika ulimwenguni ni tamaa mbaya na hana makao ya kudumu. Anayotoa kwa yule mwovu shetani, Ibilisi, anayotoa kwa yule pumbafu, hana makao ya kudumu. Lakini mimi ninakwambia habari ya Yesu, Yesu ambaye ana makao ya kudumu, mwana wa Mungu ana makao ya kudumu. Na ndio maana amesema kwamba mwana akiwapeni uhuru, Akiwapeni uhuru, mutakuwa huru kweli kweli. Ukipata kibali kwa Mungu, utakuwa umefunguliwa. Kibali cha ukweli. Futa futa kibali kwa Mungu. Sijui wewe unatafuta uhuru wapi? Unatafuta uhuru kwa fedha, unatafuta uhuru kwa waganga wa kienyeji, unatafuta uhuru katika ushirikina, katika wizi, katika uongo, majivuno. Lakini leo ninakutuma, futa futa uhuru ndani ya Yesu. Yesu akikupa uhuru, akikupa uhuru, utakuwa uhuru kweli kweli. Maana yake utajua ukweli na ukweli unakupa uhuru. Mwendeye Kristo peke yake ndiye anaweza kuweka huru, ndiye anaweza kufanya kiumbe kipya. Nami ni leo unakubali kuchagua, unakubali kubadilisha mwendo wako, unakubali kusimama tena, unakubali ukagua huduma yako, unakubali ukagua utumishi wako. Angalia utumishi wako kweli, umejua ukweli, umefahamu ukweli na uweze kuutangaza ukweli, na uweze kuutangaza ukweli. Siwezi ngasema kila ambacho bado sijakifahamu, nitakuwa muongo. Siwezi nikakupa kile nami bado sijakionja, sitakuwa ninakupenda. Na ndio maana nisema nao wapenda wewe ambao umemfanya Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako Kristo, waambie warafiki zako, waambie mnaongea nao mahali hapo ofisini, unakubali kusema habari ya Yesu. Wewe mama, wewe binti, wewe kijana, unakubali kusema habari ya Yesu? Unakubali wakati unakuwa kwenye mapumziko, mnakuwa mnaongea mambo mengine ya dunia ya ulimwenguni. Mara ngapi unaongelea kuhusu Yesu Nazareti? Mara ngapi unaongelea kwa juu ya mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu? Ni mara ngapi, mtoto wa Mungu? Leo ninakutuma, usisema hujasikia, lakini leo ninakutuma, mwambie mtoto wako, mwambie baba yako, ndugu yako, mdogo wako, mwambie binti yako, mwambie jirani yako, mwambie mfanyakazi mwenzako habari njema ya Yesu. Mwambie habari njema ya Yesu. Mwambie habari njema ili ajue aliyo na makao ya kudumu ni Kristo mwana wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ambayo ndiyo kiongozi na mwalimu wa ukweli, basi kamilisha neno lako, kamilisha neno hili ndani ya mioyo ya watoto wako, waweze kuelewa na kutambua wewe ukuwe chemchemi ndani ya mioyo yao. Wanaolipokea neno hili waweze kujua ukweli, walitafakari na liwafundishe kujua waliowaita na kujua ni watoto wa nani. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu kila wakati. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kila mmoja sema amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine au kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji kwa wale waliotuma mahitaji tofauti, wale waliotuma mahitaji tofauti, wakiamini, wakijua kama hatuna msaada mwingine. Wewe kama unaamini hakuna msaada mwingine na uko mgonjwa, basi inua mkono wako wa kulia, weka mahali pale unapoumia, mwekee huyo anaoamini sina msaada mwingine, mwekee mkono hata na hatikisiki, hata anapumulia katika mipira, mafua amefunga lakini afunguliwe kwa jina la Yesu. Aliyokuwa ameandamaliwa na mauti, pepo ya mauti ikaangamizwe kwa kupitia jina la Yesu. Aliyoangamiza mauti ni Kristo, ni mwana wa kondo peke. Weka, inua mahali pale unapoumia, mtoto wa Mungu. Weka mkono mahali pale unapoumia. Kubali, usikubali kushindwa, lakini jiteteye. Kristo angali kiti cha enzi. Tuna Mungu mbinguni, Mungu wetu harara hakae. Ndio maana ninakualika katika siku ya leo, weka mkono wako kifuani au kichwani, ushika mahali panapoumia, shika tumbo lako. Kwa wale walio na vidonda vya tumbo, walio watasa, walio wanaokaribia kujifungua, walio wajawazito, kwa kuomba kujifungua salama, Kwa kuomba usalama na ukua kwa mtoto aliyo ndani yao. Haleluya. Basi shika pete yako ya ndoa, wewe ambao ni kelele ndani ya ndoa yako, wekea watoto ambao ni wagonjwa, wanaosumbuliwa na magonjwa, naomba kwa wawekee mikono yako kwa imani na ukaite damu ya Yesu kateketeze kila magonjwa, kila aina ya magonjwa ndani ya watoto hao. Watoto wafunguliwe, wanaoandamana na mapepo, wanaoandamana na mapepo kutoka kaburini, mapepo ya ushirikina ya kutoka milimani, kutoka baharini, ila teketezwe, ila angamie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunaenda kuomba. Tuombe kwa walio nalia kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya uchumi, ya uchumba na mambo mengine kadhalika ambayo sitasema. Wanakaribia kufanya mitihani, wanaojiandaa kufanya mitihani, Mungu awawezeshe kwa uwezo wa jina lake Yesu Kristo. Tunaomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umekabidhi msikilizaji wangu. Ninaamini neno hili naenda kuwafunga na kubadilisha maisha ya wengi, ili na kuendea na kutambua kama wewe ndiyo ulio ukweli, wewe ndiyo Mungu wa ukweli. Basi niko mahali hapa tena kwa kuinua mahitaji ya watoto wako. Mimi si niko chochote, ni kwa ajili ya utukufu wako. Mimi ni sauti tu, nitumie kama sauti. Achilia watoto wako muda na saa waliolia, wameleta magonjwa yao, wameleta shida zao, mahitaji yao mbalimbali. Angalia ambao wameshika mahali pale wanaumwa, Bwana Yesu. Angalia ambaye ameshika tumbo lake, ameshika kichwa chake, mafua yake. Kuna ambao hata pumzi zimefunga, lakini Bwana Yesu ninaomba, achilia damu yako mafua akafunguliwe. Achilia damu yako mafua akafunguliwe, kichwa kikatulie kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Aliyo na pepo ya maandamano ya maumivu, pepo ya mauti ikaende kuangamizwa na wewe ulio angamiza mauti, ni wewe Yesu Nazareti. Tembea Bwana Yesu katika maodi, tembea Bwana Yesu katika manyumba ya watoto wako, mahala ambapo wanalala mauti mauti, mahala ambapo wanakuhitaji, mahala ambapo mama yakuweza kulala siku ya leo, baba huyo, mahala ambapo mtoto wao aliko hoi hoi, mahala ambapo huo ambao hatikisiki. Muda na saa Bwana Yesu, wewe hujashindwa na kitu. Wewe Bwana, magonjwa hata magonjwa ya sugu akateketezwe, ambao ameshika ziwa lake, ambao ameshika ziwa lake ya kushoto, muda na saa hii kansa ikatoweke, vidonda vya kansa vikatoweke, vikakauke, makama kisukari, presha, magonjwa mengine ya kupungukiwa damu. Bwana Yesu katembee muda na saa hii. Basi penda nyunyuzia damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu juu ya mkono aliyoshika mtoto wa Mungu. Badilisha mikono yao ukafanye mkono wako Bwana Yesu. Damu yake kadondoke yenye nguvu na mamlaka. Ninaita damu ya Yesu, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya nguruwe, si damu ya kuku, lakini ninaita damu yako Bwana Yesu, ile damu ambayo imetoka rohavoni ulipochomwa mkuki, risakaramata rimakata toromokotika rimakasaka, ikateketeza magonjwa yake na msumbua baba huyo, anamsumbua kijana huyo, binti huyo, mama huyo, ndani ya tumbo lake, ndani ya macho yake, ndani ya kichwa chake, mafua akafunguliwe, mafua kaachilie, mafua naachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Mungu mahali ulipo, kuna uponyaji, kuna ufunguliwa. Weka mkono mahali pale Ambapo kuna kivimbe, ambapo umevimba kivimbe katika mguu wako, chini ya goti lako, muda na saa hii Yesu anatembea katika muda na saa hii. Ninaita damu yako Bwana Yesu ikaende katika muda na saa hii kwa wale ambao wameshika vivimbe, ikaende kuteketeza. Haijalishi ni magonjwa ya ushirikina, masikoromokota rimakasa rimokota, ukateketeze na ukafasirishe magonjwa hayo kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu, kwa uwezo wa damu yako iliyodondoka Golgotha, kwa uwezo wa damu yako yenye nguvu na mamlaka, damu yenye ushindi, damu yenye uponyaji. Makansa natoweka, kansa inatoweka kwa damu ya Yesu. Tengeneza ziwa ya mama huyo, tengeneza kizazi cha baba huyo. Kansa ya kata kichwani, kansa ndani ya utumbo tumbo inatoweka kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, nina imani na neno lako. Ulisema Marita, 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 haujasiri kuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Na huyu ambaye ameamini katika muda na saa hii, kwa ajili ya makansa ambaye imemutesa, kwa ajili ya ukimwi ambao umemutesa, Bwana ukakamilishe muda na saa hii, ukimwi ukaachilie, ukamasika ramaka rimaka rikotarikata rikotarikata, ukaondoe kwa ajili ya damu yako Yesu. Damu yake ina nguvu, damu yake ina uwezo wa kuponda na kuteketeza magonjwa. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale unaozidi kuwaponya. Ponya macho katika muda na saa hii, kwa yule ambaye ameweka mikono juu ya macho yake. Naamini kama Yesu wewe unaponya. Anaamini kwamba wewe Bwana, mahala ambapo madaktari wameshindwa, wewe haushindwe. Na ndipo naanzia wewe kwa ajili ya utukufu wako. Gusa mmoja baada ya mwingine. Bwana, ninaita damu ikadondoke juu ya macho, idondoke juu ya macho ya mtoto huyo, na hata mama huyo, na hata baba huyo, kijana huyo, binti huyo anaotesa katika muda na saa hii kwa macho. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Risaka rimakata rimakata tantoro mokota rikata rikasakorokoto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea uponyaji. Waliosumbuliwa na mafua muda na saa hii, ninaachilia waliosumbuliwa na mafua, Bwana ukaachilie damu yako. Mafua naenda ufunguliwa, mafua nafunguliwa, mafua nafunguliwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu kapite katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Tawala wenye ndoa, tawala wiko katika shida, tawala mama huyo, baba huyo analia kwa sababu ya ndoa yake. Angamiza shetani wa usharati, angamiza shetani wa uzinzi, akaangamia. Achilie ndoa ya mama huyo, achilie ndoa ya baba huyo, achilia ndoa hiyo, achilia familia hiyo. Ninachamwa basi koromokata rimakatoromokotika, ninawasha moto, ninawasha moto ndani ya nyumba hiyo, ninawasha moto ndani ya nyumba hiyo. Ninaita amani, ninaita amani kutoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amani katawala kutoka kwa wewe ulio Shalome, Mungu wa amani. Achilia amani ndani ya familia hiyo, achilia amani ndani ya watoto wao. Ondoa kiburi na majivuno ndani ya watoto. Rekebesha nia ya mtoto huyo, kijana huyo, binti huyo. Teketeza pepo ya ulevi, pepo ya kuvuta banki, pepo ya kutumia vilevi vya kulevesha, iangamie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ikaweza utoweka. Baba, kile chochote unachoweza ukifanya ili kijana huyo aache pombe, ili mama huyo, binti huyo ache urevi, ache urevi ambao unasababisha sababu ya kukosesha amani ndani ya familia. Bwana, ukateketeze, ukaondoe pepo ya urevi, pepo ya kuvuta banki ikaangamie. Misika makata tantoromokata tanto tanta tantorokota tita. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Tawala walio na uchumi, wanaomba kwa ajili ya uchumi, wanaomba kwa ajili ya kazi zao wapate kazi, kwa ajili ya kijana ahitaje usoma katika mitihani yako, mtangulie Bwana, tangulie watoto wako, uwawezeshe, waondolewe hofu na woga, lakini ukamilishe, wajue wewe ndio Mungu wao, wewe ndio mfalme wa wafalme, Jehova. Tawala unahitaji kujua na kufahamu, tawala unahitaji kurudilia, tawala unahitaji kuacha uovu. Wawezeshe Bwana Yesu, Uwafundishe ukweli na uwaweke huru. Asante mfalme wa falme. Asante kwa wale ambao unawatawala. Zaidi wanahitaji uchumi, zaidi wanahitaji amani ndani ya ofisi yake, zaidi wanahitaji unyenyekevu na hekima. Wajalie hekima na maarifa kwa ajili ya kusimamia haki za wengine, kwa ajili ya kutibu wengine. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Utukufu na heshima ukurudilie. Wewe ndio Mungu peke. Asante kwa wale ambao umewaponya, umewatoa katika vifungo, umeangamiza shetani, umewafungulia milango. Usisahau wajawazito na wanaenda kufanya hizo operation. Usisahau wanaoitwa watasa. Bwana Yesu, angalia mama, tumbo zinaitwa watasa. Angalia mama huyu anayotoa machozi usiku na mchana, ukaguse tumbo lake Bwana, na siku moja ukajikaliza utukufu, na utukufu utakurudilia wewe Mungu. Asante, heshima na utukufu ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu. Basi naamini Mungu ni mwaminifu, imani yake itakuponya. Nikutakia kila heri katika shughuli zako. Endelea kumkabidhi mizigo yako Mungu, mahitaji yako. Ukijua unaomkabidhi ni mwaminifu, atakusaidia. Lakini mimi na wewe tuende utafakari kwamba hapa duniani mimi na wewe ni wasafiri, tuweze kujiepusha na dhambi na kutenda mema. Barikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi nakupenda, mtoto wa Mungu. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina. Kwa heri.